Walamma rajaa Musa, hapa ndo peshaharibika. Na Musa kule alikokuwepo kapewa taarifa ya kipo kipi kilichojiri huku nyuma. Kwa hiyo Musa alipomaliza kazi yake karudi sasa kwa watu wake kuja kutatua tatizo lililopo. Walamma rajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifan, Musa aliporudi kwa watu wake tena karudi kakasirika, kaghadhibika, asifan, alafu ana majonzi, kasawijika kwamba watu wake hapa wameharibu. Qala, akasema alipofika kwa watu wake, bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, mmeniwakilisha vibaya sana baada ya kuondoka kwangu. Na hii inakwenda lawama kwa aliyemwachia jukumu la kusimamia watu. Yamefanyika yaliyofanyika, pamoja na kwamba yupo mtu niliyemwachia dhamana ya kuhakikisha mambo kama haya hayatokei. Halafu na nyinyi watu wenye akili zenu timamu, ajiltum amra rabbikum, hivyo mimi kwenda kuongea na Mola wenu ndo imekuwa jambo la muda mrefu, mmefanya haraka. Kwa nini msinisubiri mpaka nikaja? Kuondoka kidogo tu kwenda kufanya jambo la manufaa yenu wenyewe, mmeharibu kiasi hichi. Muna pupa gani ya kufanya mambo yenu bila ya idhini yangu, bila ya kunishauri? Kwa hiyo kwa sababu karudi na hasira, na kule tuliambiwa kaandikiwa kwenye mbao aya za Taurati, kaja nazo hapa kwa watu wake. Wa alqal alwaha, kwa hasira zake Nabii Musa akazitupa chini zile mbao. Wa akhadha birasi akhihi, akamshika kichwa ndugu yake Harun alomwachia dhamana ya kusimamia watu wake. Katupa mbao, akamshika Harun ndo alomwachia kazi ya kusimamia. Kamshika ndevu sawa sawa, kichwa, nywele na ndevu kamshika kwa hasira, kama anataka kuchukua hatua fulani hivi amuadabishi. Yajuruhu ilaihi, kamshika ndevu na kichwa anakivutia kwake. Harun kasimama, Musa naye alikuwa na nguvu, kamshika anamvuta kwake sasa kwa hasira. Qala Harun akajitetea kwa kusema, ibna umma, brother, ibna umma, mtoto wa mama yangu. Ni lugha kusema kaka we. Innal qauma stadhafuni, nisikilize kwanza, sio kwamba nilikaa tu sikuchukua hatua, usifikirie sikufanya kitu. Innal qauma stadhafuni, watu ulioniachia hawa wakorofi wamenidhalilisha, wamenidhoofisha. Wakadu yaktulunani, tena ugomvi ulikuwa mkubwa, walikaribia waniue. Kuingilia kati kitu wanachokipenda, walikuwa wanakaribia wanichukulie mimi hatua kwa kazi yangu ya kuwasimamia wao wasifanye kitu bila ya idhini yako. Fala tushmit bi al-a'daa, na kuomba brother, usiwape maadui kicheko. Shamatatul adui ni kufanya jambo hata kama wewe unajiona uko sawa, lakini ukilifanya hilo jambo adui yako umemchekesha, umemfurahisha, hata kupatano sema yes, hii ndo nilikuwa nataka. Sasa hapa katika watu wetu kuna wengine si waheri, ni maadui wetu na maadui wa Allah. Kwa hiyo Musa, usiwape maadui kicheko, usiwafurahishe maadui. Hebu subiri ili jambo tulishughulikie kidiplomasia taratibu. Ngoja nikupe data zilivyokuwa. Innal qauma stadhafuni, hawa watu mimi wamenidhalilisha, wamenidhoofisha. Wakadu yaktulunani, walikaribia waniue au wanipige vibaya. Fala tushmit bi al-a'da, hii hatua unaochukua sasa hivi unawapa maadui kicheko, unawafurahisha maadui, usifanye hivyo. Wala tajalni ma'al qaumi zalimin, Na usinijalie mimi kuwa pamoja na watu madhalimu, ukaona kama dhulma iliyofanyika mimi ndo nimeiamrisha au nimeichangia. Usinijalie katika watu kama hao. Subiri kwanza upate taarifa kamili. Walamma raja Musa ila qaumihi ghadbana asifa, Musa aliporudi kwa watu wake akiwa na ghadhabu, kakasirika, alafu anajuta, anasikitika, limemkwaza lililotokea. Asifa maana yake inatokana na neno al-asaf. Wal asafu shiddatul huzni, ni huzuni kubwa, lile jambo limempa huzuni. Awil ghadab, au ghadhabu kubwa, hasira zake zilikuwa kupitiliza, kakasirika na anahuzunika kwa watu wake kufanya kitu kama kile. Yuqalu huwa asifun au asifun, inaweza ikasema fulani sasa hivi asifun au asifun, akiwa katika hali ya kukasirika na ana huzuni, katoka katika mood kabisa. Na neno ibna asluha ibna ummi, mtoto wa mama yangu, yani mimi na wewe mama mmoja. Wahia, na lugha hii ikitumika alisti'tafu walin, ni lugha ya kumpunguza makali aliyekukasirikia. Unaongea naye kwa ulaini, unamshusha chini. Mtu ukimwita brother kwa wale watu wa mjini, au kwambia ndugu yangu we, ukampeleka kwenye udugu kidogo, unampunguza makali kuliko yeye kapanda alafu na wewe unapanda. Wewe sasa ndio unafanyaje? Wewe chizi ni hapo sasa moto unawaka. Lakini mmoja kapanda, mwingine ashuke chini, apoze hasira na ghadhabu ya mwenzake, wafike mahala waweze kuongea, waelewane. Ndo maana yake hiyo ibna umm. Tushmit ashamatatu, asli ya neno ashamatatu maana yake asururu bima yusibu linsanu min makruhi, ni furaha inayomfika binadamu kwenye jambo lisilopendeza linalochukiza. Ndo kama hivi unafanya jambo kwa hasira zako, mwingine anafurahi, jambo silo baya, lakini umefanya linamfurahisha mwingine. Kaua mwanawe, safi, hata bado angewamaliza na waliobakia. Hakupendelei kheri huyu mtu. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, wa a'udhu bika min shamatati al-a'da. Mtume alikuwa anajikinga kwa Allah asije akamtengenezea mazingira ya kuwapa maadui zake kicheko. A'udhu bika, ninajilinda kwako Mola wangu, min shamatati al-a'da, kutokana na furaha watakayoipata maadui zangu kwa kitakachonisibu. Kwa hiyo usinifikishie kitu kikawapa maadui zangu furaha na kicheko. Ndo maana yake. Kwa hiyo aya hii, walamma rajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa, Musa aliporudi kwa watu wake kutoka kwenye miqati akiwa na hasira na masikitiko. Walamma rajaa Musa min almunajat, Musa aliporudi kutoka kule alikoongea na Mola wake, ghadban, akiwa na hasira, kaghadhibika, mimma faaluhu min ibadati al-ijli, kilichomkasirisha ni watu wake aliyojitahidi kuwaelekeza kwenye haki kupotoka kiasi cha kwenda kuabudia sanamu. Asifan, alikuwa na masikitiko, shiddatul huzni, alikuwa na huzuni kubwa sana. Kwa hiyo ana hasira imechanganyika na huzuni, kwamba mimi kila nikijitahidi kujenga panabomoka kiasi kikubwa kuliko nilivyojenga. Inampa huzuni. Juhudi kubwa anatumia kwa watu wake kuwanasua, kuwaelekeza kwenye haki, lakini yanatokea mazingira yakamrejesha nyuma, yakamvunja moyo. Qala, kwa mchanganyiko wa huzuni na Ghadhabu alizokuwa nazo, alisema Nabii Musa, bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, baada ya kuondoka kwangu hamkunitendea haki, hamkuutendea haki kutokuwepo kwangu, mmefanya vibaya. Bi'sa ma fa'altumuhu, mmefanya jambo baya mno. Baada ghaibati, baada ya kutokuwepo mbele yenu, mmenitendea vibaya. Haithu abadtumul ijla, kwa kuabudu kwenu ndama. Ajiltum amra rabbikum, hivi ndo mmekuwa na haraka kiasi hicho pupa kwenye jambo la Mola wenu. Ajiltum an amri rabbikum, mumefanya haraka kutokana na amri ya Mola wenu. Wa huwa, na amri yenyewe, intidharu Musa hata yarjia min at-turi. Hapa msifanye chochote, kaeni mumsubiri mtume wenu, kiongozi wenu arudi. Msifanye chochote sasa hivi hapa, mumsubiri huyu kiongozi wenu, mtume wenu. Sasa pupa ya nini nyinyi kuharakisha kufanya mambo ya ajabu kama hivi? Kwa nini msinisubiri mpaka nikarudi? Walistifahamu lilinkari, swali alilouliza maana yake ni la kukataa, kwamba mlichofanya sio sahihi, sivyo tulivyokubaliana. Kwa sababu alirudi na mbao alizoandikiwa kule, kaja nazo pale kwa watu wake, ambazo tunaambiwa zina mawaidha na tafsiri ya kila kitu, muongozo kamili kwa mahitaji ya umma wake. Wa alqal alwaha, alipofika pale Musa kwa hasira akazitupa chini zile mbao. Wa akhadha birasi akhihi yajurruhu ilayhi, akashika kichwa cha ndugu yake anamvuta upande wake, anamvuta aliko, kama ampige ndoo vile. Yani taraha alalwaha, alizitupa zile mbao alizotoka nazo kule mlimani. Lima arahu min shiddati alghadabi, kwa sababu ya aibu iliyomkuta, huzuni na hasira zilizokuwa zimepitiliza. Wa farati dhajri ghadiban lillahi min ibadati al-ijli, alikuwa ndo anakataza au anataka achukue hatua kwa kosa lililotendeka, huku akiwa na ghadhabu kwa ajili ya kuvunjiwa heshima Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawakujua heshima ya anayestahiki kuabudiwa, wao wakenda wakaabudia sanamu, wamekosea sana. Wa akhadha bi sha'ri ra'si akhihi, akashika nywele za kichwa cha ndugu yake Harun, kamshika nywele, yajurruhu ilaihi, anavuta kile kichwa upande wake yeye Musa. Dhanna minhu annahu qassara fi kafihim an dhalika, akili yake Musa inamwambia uzembe wake Harun hakuwajibika ipasavyo katika kuwadhibiti, kuwazuia watu wake wasifanye kosa baya kama lile. Ukipewa dhamana ukaitendea haki, ndio unasikia watu wanatumbuliwa kwenye dhamana zao, hakufanya vizuri. Sasa ukiwa kiongozi wa juu hana subira, ana maamuzi ya papo kwa papo, anachukua hatua mbaya dhidi yako. Kwa hiyo Nabii Musa naye alitaka kuchukua hatua mbaya kwa ndugu yake Harun. Dhana yake ni kwamba kachangia yeye kufanyika kosa kubwa kama lile. Kwani nimekuwakilisha usimamie jambo mpaka linatendeka jambo ovu kama hili, wewe ulikuwa wapi? Ndo maana yake kama hiyo. Dhanna minhu, alidhania kwa huyu ndugu yake, annahu qassara, kwamba hakuwajibika ipasavyo, kafanya kazi aliyopewa chini ya kiwango. Fi kafihim, katika jukumu la kuwazuia watu wake au kuwadhibiti, andhalika, wasifanye jambo baya kama lile. Wakana alayhi salam, na alikuwa Nabii Musa alayhi salam shadidul ghadabi, ana hasira sana akikasirishwa, lakini hasira zake lillahi subhana, anakasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale kakerwa Allah subhanahu wa ta'ala, Na yeye ana dhamana kubwa kwenye jambo lile, lazima na yeye akereke. Kwa nini jambo hili limetokea? Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, lamma ayyana qaumahu, Musa alipofika na kuwaona watu wake, waqad akafu ala al-ijli, wamemzungukia yule ndama wao pale kwa unyenyekevu na khushui yote kuliko wanavyosali kwa ajili ya Mola wao. Kawaona kawakuta, akafu ala al-ijli, wamekaa pale kwenye sanamu. Alqal alwaha, alizitupa zile mbao alizoandikiwa kule mlimani. Fakasaraha, zikavunjika vunjika. Ghadaban lillahi, kwa sababu ya ghadhab, kaghadhibika kwa ajili ya Allah. Wa akhadha birasi akhihi yajurruhu ilayhi, akashika kichwa cha ndugu yake anamvuta sasa kwa hasira. Qala, ndugu yake Harun akasema, ibna umma, ndugu yangu we, innal qauma stadafuni, nisikilize na mimi kwanza kabla hujachukua hatua yoyote. Innal qauma stadafuni, nilichukua hatua, nilivaa uhusika, lakini jamaa wamenishinda nguvu, wamenidhoofisha, mimi nimekuwa dhaifu kwao. Kiongozi anakuwa dhaifu kwa anaowaongoza. Kwa hiyo kama hili jambo limekuwa ni kiongozi awasikilize wanaoongozwa wanataka nini, sio wanaoongozwa wamsikilize kiongozi anawaongoza wapi. Kajitahidi lakini wamemshinda. Inatokezea sometimes tena mpaka watu kama hao wapate kiongozi mbabe mwenye maamuzi ya ajabu ajabu, huwa wawili mpaka 10, iwe fundisho kwa wengine, ndo watu tena wananyoka kwa kuogopa. Lakini kistaarabu wengine huwa hawawezi kuendeshwa kistaarabu. Kawakataza Harun, kajenga na hoja, kawasomea na maandiko, lakini anasema ripoti yake kwa kiongozi wake mkuu, innal qauma stad'afuni, hawa jamaa mimi hawakuniheshimu, wamenidhoofisha. Wakadu yaktulunani, na karibu na mimi wanipige au waniue. Qala Harunu, Harun baada ya kuvutwa kwa nguvu kajitetea hivi, yabna ummi, ewe mtoto wa mama yangu, ewe ndugu yangu kwa mama. Wa huwa nidau istitafi, nidau istitafi ni lugha ya kutaka mtu, kama vile wanavyosema watu walioendelea, cool down, cool down, hebu kwanza shusha munkari, punguza kidogo ghadhabu, tuongee. Nidau istitafi wa tarafuqi, unaongea na mtu kumtaka ashuke chini, awe mpole kwanza, muyamalize kwa utaratibu mzuri. Akajieleza Nabii Harun kwa kusema, innal qauma stadhalluni, hawa watu walinidhalilisha, wakaharuni, alafu wamenizidi nguvu, sikuwa na nguvu juu yao, wao ndo walikuwa na nguvu juu yangu. Wakarabu katli, walikaribia waniue kabisa. Hali ilikuwa sio shwari kama unavyofikiria. Ndiyo umenipa dhamana, lakini walioachiwa dhamana wameridhika na aliyepewa dhamana, hawajaridhika na mimi, wana maamuzi yao wenyewe, wamenizidi. Qarabu katli, walikaribia na mimi waniue kabisa. Kwa hiyo kwa ufupi, nimeshindwa, nilijitahidi nikashindwa. Hina nahaituhum, pale nilipowakataza, andhalika, kufanya jambo lao hili, niliwakataza, lakini hatua walioichukua ilikuwa kubwa kwangu mimi, mmoja kwa wengi hawa nitaweza wapi? Kwa hiyo niseme tu nimeshindwa, nilijitahidi lakini nimeshindwa. Fa ana lam uqassir fi nasihim, sikuzembea hata kidogo katika kuwapa nasaha. Nimetoa mawaidha we mpaka nimechoka. Lakini sasa kama watu hawataki mawaidha, si ndo kama vile mitume tuliopita kule nyuma, akina Nabii Saleh wanawaambia watu wao baada ya kuangamizwa, nimekufikishieni ujumbe wa Mola wangu na nimewanasihi mno, Lakini hamuwapendi wenye kutoa nasaha. Kwa hiyo na yeye katoa nasaha, nasaha zake zilikuwa zinaishia hewani tu, hawakumsikiliza. Kajitetea hivyo Nabii Harun. Kwa hivyo fala tushmit bi al-a'da, naomba kwa hatua unayonichukulia mimi sasa hivi uiache, kwa sababu utawapa maadui kicheko. Miongoni mwa hawa jamaa hapa kuna wengine ni maadui, sio marafiki. Usiwape maadui kicheko, usiwafurahishe kwa kuniadhibu mimi. Wao walitaka waniadhibu, sasa walichotaka kukifanya unakifanya wewe, watakushangilia. Usiwape kicheko. Wala tajalni ma'al qaumi dhalimin, halafu na mimi usinifikirie kafiri kama wao, ukaniorodhesha mimi na wao sawa sawa tumemkufuru Allah. Usinijalie na mimi kuwa ni miongoni mwa madhalimu. Hatua unayochukua italeta picha hiyo. Hebu punguza munkar kwanza. Tunafahamiana vizuri. Hawa ni viongozi, na huyu Harun, Musa mwenyewe ndo kaomba kule alipopewa utume, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana fa arsilhu ma'iya rid an yusaddiquni, ndugu yangu Harun yeye alhamdulillah ni fasaha wa kusema kuliko mimi, mtume pamoja nami tushirikiane kwenye hii kazi, ili huko unakotutuma tukifikisha ujumbe watufahamu tunachosema. Kwa hiyo ni Musa na ndugu yake Harun waliambiwa wafanye kazi pamoja, ila katika suala la ugawaji wa madaraka Musa ni mkubwa, ndo bosi kwa Harun, kamkabidhi dhamana awe naibu wake. Alipokuja pameharibika, alipaswa achukue hatua, lakini na ambaye anachukuliwa hatua akamwambia ni sawa kuchukua hatua, lakini katika kuchukua hatua wakati mwingine unaweza ukaharibu, utawapa maadui kicheko, hutopata uhalisia wa mambo. Subiri tuyazungumze ili ujue kiini cha tatizo kiko wapi, ulitatue ili suala kwa njia inayostahiki. Fala tushmit bi al-a'daa wala taj'alni ma'a al-qaumi dhalimin, usiwape maadui kicheko kwa kuniadhibu mimi, wala usinihukumu mimi mpotofu ukanijalia mimi ni miongoni mwa madhalimu. Mimi si dhalimu na sijafanya kosa. La tusiu ilayya, usinitendee, usiniadhibu adhabu mbaya, usinifanyie baya. Hata yasurra al-a'daa, mpaka utakalonitendea mimi likawafurahisha maadui. Usinichukulie hatua mbaya ambayo itawafurahisha maadui wangu. Wayushmitu biihanatika ilayya, ukawapa furaha kwa wewe kunidhalilisha mimi. Yani unanidhalilisha mbele ya maadui zangu ili wao uwape furaha. Usifanye hivyo. Wala tajalni, na upande mwingine usinihukumu na mimi upotovu kwamba na mimi nimefanya hili kosa au nimeshiriki lifanyike, nimechangia lifanyike. La tajalni, usinijalie na mimi fi adadi dhalimin, katika orodha ya watu waliodhulumu kwa kufanya kosa kubwa na baya kama ile. Bilmuakhadhati au nisbati ila taksiri, kitakachokupelekea unihukumu mimi nimeshiriki kwenye kosa ni lawama zako kwamba sikuwajibika ipasavyo kwenye dhamana ulioniachia, lakini nilijitahidi kadiri ya uwezo wangu, mwisho wa uwezo wangu nimefanya yanayostahiki, lakini sikusikilizwa, sikuheshimiwa. Qala Mujahidun, amesema Mujahid, adh-dhalimin, maana ya dhalimin ai maana yake alladhina abadul ijla, watu waliomkufuru Mungu wa kweli wakaabudia sanamu.